Moja kati ya kitu ambacho huwa hakiwezi kujificha waga ni kitu kinafahamika kama mahusiano ya kimapenzi. Pale ambapo kumekuwepo kuna mahusiano ya kimapenzi yamekuwa hayawezi kujificha, na hii imeweza kujidhihirisha direct kutoka kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ye pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO Record ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Harmonize. Sasa ninayo stori kubwa sana ambayo inahusisha uchoraji wa tattoo ikiwahusisha watu hawa, yani ni watu ambao wamekuwa wakichora tattoo na kufuta, wanachora na kufuta, lakini this time around mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ameweza kuthibitisha rasmi kwamba pengine Harmonize ndiye chaguo la maisha yake, kutokana kwamba alichora tattoo mara ya kwanza akaifuta, mara ya pili akaifuta. This time around kunazo picha na videos ambazo zinazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim akielekea au akifika katika kuchora tattoo ile ya Jeshi Tembo, namzungumzia CEO Record ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kama ambavyo ilikuwa hapa awali. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba inabidi uendelee kukaa karibu na Elly Media, nitazidi kukusanua na kile chote ambacho unazidi kukifahamu kuhusiana na hii couple. Nazungumzia couple ya mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO Record ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu, kama ni mgeni usisahau ku like, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini wanangu kutokana na mipaka ya 254 Kenya mmekuwa mkitusupport like nobody's business. Wanangu kutokana na mipaka ya 245 Bongo Tanzania mmekuwa mkitisha like nobody's business. Lakini wanangu kutokea Kenya pia mmekuwa mnatusupport like never before, na tumekuwa tukiona ile love ambayo mmekuwa mnaishow kupitia katika comment section. We say thank you for each and everything. Na kikubwa ambacho inabidi ni kuambie mtazamaji wangu wa channel yako pendwa Elly Media, channel namba 1, kwa kuweza kukuletea habari nzuri kabisa za udaku, kuendelea kuwa karibu na mimi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, ukipita katika mitandao tofauti tofauti, most especially Facebook, Instagram na Twitter pia, utakutana na kipande hiki cha video cha hivi karibuni ambacho kinamuonesha mtu mzima mama mkwe wa Marioo, namzungumzia mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim pia, akiwa yuko sehemu ambako wanachora tattoo, na tunafahamu hapa awali alichora tattoo ya mtu mzima Jeshi. This time around ameenda tena kuchora tattoo ya mtu mzima Jeshi, na hii inaashiria wazi kabisa kwamba tayari lile penzi ambalo watu wengi walikuwa wamelimisi na ule ukaribu ambao walikuwa wameumisi kutoka kwa Jeshi pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, tayari umeweza kurudi. Tunafahamu the way ambavyo ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa na mashabiki wa kutosha na watu wengi walikuwa wakielewa the way ambavyo wanaonekana kama design, kama nyota zao zimeendana fulani hivi. Alafu Harmonize pamoja na Kajala wote walikuwa ni watu wa Jim Jim, na watu wengi walikuwa wakienjoy kuweza kuona couple hiyo, the way ambavyo ilikuwa ikiendesha maisha yake hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Yani ni watu ambao waliamua kuishi maisha fulani hivi, kuishi Bongo kama wako mbele hivi, yani maisha fulani hivi najua unayafahamu ambayo Jeshi pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja walikuwa wakiaishi, na kila mmoja amekuwa ni mashahidi wa kuweza kushuhudia the way ambavyo couple hiyo imekuwa ikimake headlines this time around hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Sasa let us wait and see, je, Jeshi pia mwenyewe ataweza kuchora kwa ajili ya kuweza kuonesha mapenzi ya kweli kwenda kwa mtu mzima Kajala Frida, mtu wa Jim Jim? Let us wait and see, tuone kitu kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea maoni yako yatadropishwa kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmetisha like nobody's business. Mimi nimekuwa na appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, most special kwenye kucomment, kulike, share pamoja na kusubscribe. Mmekuwa ni watu ambao mmetisha like never before. Na appreciate mchango wenu kwenye comment section, na nimekuwa nikiona kile ambacho mmekuwa mkikifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till Next morning. I got no more to say, but what I can say, I say thank you for each and everything. Na sign out. Boom.